Nina 98% hakuna atakaye kushinda, utakuwa rais, kwa sababu unatutetea sisi wanyonge, kwa sababu umependa kututoa wasiwasi. Tungekuwa tumekufa maelfu ya watu. Kwa upendo wako, kwa Mungu alivyokujalia, umeweza kututuliza.
98.
Hakuna atakaye kushinda, utakuwa rais, kwa sababu unatutetea sisi wanyonge, kwa sababu umependa kututoa wasiwasi. Tungekuwa tumekufa maelfu ya watu. Kwa upendo wako, kwa Mungu alivyokujalia, umeweza kututuliza. Hatukuiogopa korona na hatuiogopi. Hatuiogopi kwa sababu yako. Tulikuwa na wasiwasi, lakini kila ukisimama kusema tulikuwa tunafarijika. Kila ukisimama kusema tunafarijika. Ni wewe rais uliyeturudisha kwenye matumaini. Kura zako umetafuta mwenyewe. Mungu akubariki, na utazipata nyingi, na wengi tunapenda uwe milele kama Mungu atakupa uhai na sisi tukiwa hai.
Sana kwa vijana wenzetu ambao umewapa fursa na nafasi ya kuweza kutumikia serikali hii, na tunakuomba uzidi kutuamini. Leo umetuheshimisha UVCCM Ubungo kwa kazi kubwa ambayo umeifanya siku ya leo. Tunaomba uzidi kutuamini Baba katika maisha yetu tunayoishi. Sisi ni vijana wako, na wanasema ukitaka kujua maendeleo ya taifa lote katika miaka 10 ijayo, watizame vijana wa sasa, na sisi ndio vijana wa sasa, tuko imara na tutapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba unaendelea kushika dola. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi tuzidi kukushukuru na nishukuru kamati yangu ya utekelezaji ya UVCCM Ubungo, nikishukuru pia chama changu cha Mapinduzi na manispaa yetu ya Ubungo, ikiwemo kamisa yetu mkuu wa wilaya kwa namna tunavyofanya kazi vizuri. Leo ilikuwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia miradi ambayo umetekeleza na hatimaye umeweza kufika kwako. Kwa hiyo tunakusihi na kukuomba uzidi kutuamini sisi vijana, ili kazi hizi tunazozifanya basi na sisi baada ya miaka michache ijayo basi tukalitumikia taifa hii katika unadhifu. Bado tutaendelea kusemea kazi ambazo tunazifanya na tumezifanya katika level ya matawi, tukaja kata, na sasa tuko katika ngazi za wilaya kuhakikisha kile unachokifanya basi kinawafikia wananchi.
Hayo ndiyo maendeleo, na maendeleo hayana chama. Ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania tushikamane, tuitengeneze Tanzania yetu. Mimi ni kiongozi tu wa muda, ninatimiza wajibu wangu kwa kazi nilizotumwa na Watanzania kupitia chama changu cha Mapinduzi. Na leo sikuja kufanya kampeni, ninapita kuwasalimu kwa sababu mmejikusanya wenyewe kwa hiari yenu. Napenda kuwathibitishia ndugu zangu wana Ubungo na Watanzania kwa ujumla, mimi ni mtumishi wenu. Nitaendelea kumuomba Mungu na mimi nawaomba mniombee kwa Mwenyezi Mungu. Kamwe nisije nikawa na kiburi, kamwe nisije nikajisikia, kamwe nisije nikawasahau Watanzania katika kipindi hiki nikiwa kiongozi wao. Siku zote tuendelee kulisukuma gurudumu mbele, gurudumu la Watanzania bila kubagua vyama vyetu. Nina imani kubwa kwamba katika uchaguzi wa mwaka huu hata Ubungo mkijipanga vizuri na Watanzania mkajipanga vizuri, inawezekana tutaweza kulipeleka taifa mahali pazuri zaidi. Mimi ninaamini kwa ushirikiano wa Watanzania wote mlioko hapa, kwa ushirikiano wa makabila yote, dini zote, Tanzania tutaibadilisha. Tanzania hii ni nzuri. Tanzania ina uwezo mkubwa mno. Tanzania sio nchi maskini. Kwenye barabara lile la njia 8 nimefurahi kuliona wakati tunatafuta fedha kutoka kwa wafadhili, walikuwa wajenge njia mbili, wakatupa masharti ya kila aina. Tukasema hii nchi si ya kupewa masharti ya namna hiyo. Tukaamua kaeni na pesa zetu na sisi tunajenga njia 8. Leo ninaona maendeleo. Kwa hiyo Watanzania tukiamua tunafanya. Hili daraja linagharimu zaidi ya bilioni 240 na kitu. Niliwaambia siku moja kwamba lile jengo la TANESCO lililokuwa ndani liko ndani ya road reserve. Wako watu waliniona kama kichaa, lakini sheria ni msumeno. Na uhakika sasa Watanzania wote mtafurahi daraja hili litakalokamilika.
Ninawapongeza wana Ubungo, ninawapongeza Watanzania wote. Tanzania oye! Kwa sababu haya yametekelezwa chini ya uongozi wa chama tawala cha CCM. Ninazungumza bila uoga. CCM oye! CCM safi! CCM safi! Tanzania oye!